Waheshimiwa waandishi wa habari, nawashukuru kupata fursa hii ya kusoma maazimio ya mkutano wa wadau wa kitaifa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 uliofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee tarehe 22 mpaka 23 Agosti. Maazimio haya tuliyaeleza nilipokuwa na tunamalizia ule mkutano, lakini sasa yameandikwa vizuri, na kwa bahati vyama vyote ambao ni wanachama wa TCD walishiriki katika mkutano huo, lakini vile vile vyama vyote vya siasa vilialikwa na vilikuja kushiriki katika mkutano huo pamoja na asasi za kiraia mbalimbali, lakini pia palikuwa na uwakilishi wa serikali ulikuwa unashiriki pale, na pia jumuiya za kimataifa na afisi za mabalozi mbalimbali walishiriki katika mkutano huo. Mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania umekuwepo kwa zaidi ya miaka 30. Mfumo wa demokrasia ndio mfumo pekee wenye tija katika kuhakikisha amani, ulinzi na haki, ulinzi wa haki za binadamu, usalama, utengamano wa kijamii na ukuaji shirikishi wa uchumi wa taifa letu. Mkutano mkuu uliongozwa pia mkutano huu wetu uliongozwa na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyehutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mara ya kwanza baada ya kuapishwa tarehe 22 Aprili 2021 aliposema, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mwisho wa nukuu ya kauli ya Rais Samia. Kwa kutambua hilo, Kituo cha Demokrasia Tanzania kiliandaa mkutano wa siku mbili juu ya hali ya demokrasia nchini Tanzania kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 uliofanyika tarehe 22 na 23 Agosti 2023. Lengo la mkutano lilikuwa ni kuchangia katika kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini. Lengo hilo lilijumuisha pia malengo mahususi ambayo kwanza, kutoa nafasi ya mazungumzo kwa vyama vya siasa na wadau muhimu kujadili kwa kina mafanikio na changamoto za demokrasia ya vyama vingi nchini na kujadili namna ya kufanya maboresho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Pili, kujadili hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa maazimio ya Kongamano la Kitaifa la Maridhiano, Haki na Amani na kuimarisha mapendekezo ya awali yaliyotolewa na wadau ili kuboresha mazingira ya kisiasa hasa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tatu, kukuza na kuimarisha mazungumzo ya vyama vingi kama njia ya kupata mwafaka. Na nne, kuandaa mapendekezo ya kukabiliana juu ya mkakati na uchechemuzi wa mapendekezo ambayo tutakuwa tumeyatoa. Baada ya majadiliano na mjadala mpana, mkutano ulifikia maazimio yenye lengo la kukuza demokrasia nchini Tanzania na kuhakikisha kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 unakuwa wa amani, huru na haki. Maazimio haya yamejikita katika mabadiliko ya katiba na sheria, ushirikishwaji wa makundi maalum katika siasa, demokrasia ndani ya vyama vya siasa, elimu ya uraia, haki na uhuru katika mfumo wa demokrasia. Maazimio husika ni kama ifuatavyo. Moja, kuhusu swala la katiba, mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukwamuliwe na hatimaye tupate katiba yenye misingi imara ya demokrasia. Mbili, hata hivyo, mkutano umebaini kuwa serikali imechelewa kuanzisha mchakato wa kukamilisha Upatikanaji wa katiba mpya. Inaweza isiwezekane kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Hivyo basi tunahitaji haraka iwezekanavyo mabadiliko madogo ya katiba ya sasa ili yaruhusu uwepo wa tume huru ya uchaguzi na marekebisho mengine ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na wa haki na ushiriki mpana wa demokrasia. Tatu, mabadiliko madogo ya katiba yanayohitajika yanakaribiana na yale yaliyopendekezwa na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikubaliana na viongozi wa TCD mwaka 2014 mjini Dodoma. Makubaliano hayo yalizingatia kuwa mchakato wa kupata katiba mpya hautakamilika kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015. Hivyo basi, kabla ya katiba ya 1977 ifanyiwe mabadiliko kuruhusu mambo yafuatayo ambayo ndio tunapendekeza yafanyiwe mabadiliko katika katiba ya 1977 hivi sasa. Uwepo wa tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara na uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano. TAMISEMI isisimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. 2, kuruhusu mgombea binafsi asiyedhaminiwa na chama cha siasa, kwamba watu wote waweze kuwa na uhuru wa kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa. Tatu, rais atatangazwa kushinda kama atapata zaidi ya 50% ya kura zote halali zilizopigwa. Ikiwa hakuna mgombea aliyepata zaidi ya 50% ya kura zote, uchaguzi utarudiwa na utakuwa na wagombea wawili walioongoza kwa kura nyingi. Nne, uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani. Mfumo wa tume huru ya uchaguzi uliwekwa ndani ya rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba na umefafanuliwa katika randama ya rasimu ya katiba. Katiba inayopendekezwa imechukua baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba. Mapendekezo ya kikosi kazi yana mfumo bora zaidi wa taratibu za kuunda tume huru ya uchaguzi ukilinganishwa na rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba na katiba inayopendekezwa. Muswada wa tume huru ya uchaguzi urejee mapendekezo ya kikosi kazi na maoni ya wadau wengine yaliyowasilishwa serikalini. Tano, muswada wa mabadiliko ya katiba upelekwe pamoja na muswada wa tume huru ya uchaguzi na muswada wa sheria mpya ya uchaguzi katika bunge lijalo kama ilivyofanyika mwaka 1992 wakati wa kurudisha vyama vingi. Ikumbuke kwamba wakati huo mswada wa kubadilisha katiba ulipelekwa na vile vile ukapelekwa na sheria kwa pamoja zikaweza kupitishwa na bunge. Mkutano wa maridhiano, haki na amani uliofanyika Aprili 2022 jijini Dodoma ulijadili na kuwasilisha serikalini muswada wa mfano wa sheria ya uchaguzi itakayoimarisha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki. Sita, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yaondoe gharama za kifedha wanazotakiwa kutoa wagombea ili kuteuliwa kugombea nafasi ya uongozi katika uchaguzi. Hili lilisisitizwa sana katika mkutano kwamba hasa ili wanawake waweze kushiriki kwa wingi zaidi, hizi gharama zinakuwa ni kikwazo kwa baadhi ya wanawake wanaohitaji kushiriki katika uchaguzi, lakini hata wengine pia wanahitaji kushiriki, iwe vyepesi kwa watu kushiriki katika uchaguzi. Muda wa Tume Huru ya Uchaguzi kuandaa uchaguzi ni mfupi. Uchaguzi wa serikali za mitaa inabidi ufanyike 2024, uchaguzi mkuu 2025. Tunaishauri serikali ikubali kupokea misaada ya kuimarisha utendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi toka washirika wa maendeleo kama vile shirika la maendeleo la UN, UNDP na wengine.
8, serikali na vyama vya siasa kwa upande wa Zanzibar viendeleze utashi wa kisiasa katika utekelezaji na kudumisha dhana ya maridhiano kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. 9, Zanzibar pia inahitaji uwepo wa tume huru ya uchaguzi na uchaguzi ufanyike siku moja na sio siku mbili kama ilivyokuwa 2020. Wadau wa demokrasia waandae na kufanya mkutano wa hali ya demokrasia kwa upande wa Zanzibar ili kudumisha dhana ya maridhiano na utatuzi wa changamoto kwa pamoja katika kuelekea uchaguzi wa 2025. Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa katika kukuza vyama vya siasa na demokrasia iendelee kutoa elimu na uhamasishaji juu ya kuzingatia sheria zinazosimamia vyama vya siasa. Hata hivyo, kuna umuhimu wa kufanyia mabadiliko sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ili kupanua uhuru na demokrasia ya vyama vya siasa. Mkutano wa Kitaifa wa Maridhiano, Haki na Amani ulijadili na kuwasilisha serikalini muswada wa mfano wa sheria ya vyama vya siasa. Muswada huo utarahisisha kazi ya kuandaa mswada utakaopelekwa bungeni. 11, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa yaweke ulazima na kiwango cha uwakilishi wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika nafasi za uongozi na vyombo vya maamuzi ndani ya vyama vya siasa. 12, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na uchaguzi yahakikishe yanaondoa vikwazo kwa asasi za kiraia kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura. 13, serikali itoe ratiba inayoainisha kila hatua na tarehe za matukio muhimu ya mabadiliko ya katiba, sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. 14, wadau wa demokrasia waendelee na kusimamia utolewaji wa elimu ya uraia kwa jamii ili kuweza kujenga utamaduni wa mijadala kwa kujenga hoja. Hii iwe ndiyo msingi wa kuwaandaa Watanzania katika michakato mbalimbali ya kushiriki na kujenga demokrasia nchini. Serikali iwezeshe kusaidia majadiliano baina ya vyama vya siasa, asasi za kiraia, mashirika ya kiserikali ili kuhakikisha mtazamo wa pamoja katika kujenga dhana ya ushirikiano wa kushindana kwa hoja bila kupigana kuelekea uchaguzi au chaguzi za 2024 na 2025. Serikali ifanyie marekebisho serikali ya utumishi wa umma ambayo inamtaka aliyeteuliwa na tume ya uchaguzi kama mgombea kuacha kazi. Sheria hii imekuwa na athari kubwa kwa ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, kwamba ukishachaguliwa tu kuwa mgombea unaachishwa kazi, unaacha kazi yako. Sasa hata ukishindwa huko kwenye uchaguzi ndio tena inabidi urudi mtaani. Sasa lau ikirekebishwa kidogo, kama mtu ameingia katika uchaguzi hakufanikiwa, aweze kurejea kwenye kazi aliyokuwa akiitenda. Serikali ianzishe mchakato wa mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi ili iweze kuendana na dhana ya demokrasia ya ushindani, kwani jeshi la polisi limekuwa linalalamikiwa na vyama vya siasa pamoja na wadau wa demokrasia nchini. Nadhani haya pia yalielezwa vizuri pia kwenye Tume ya Haki Jinai. Serikali iweke mazingira mazuri kuchochea na kulinda uhuru wa kujieleza na kutoa maoni kwa wananchi, viongozi wa vyama vya siasa na asasi za kiraia, kwamba uwe na uhuru wa kutoa maoni na ule uhuru uendelee baada ya kuwa umeshatoa maoni yako. Vyama vya siasa viwe na kanuni zinazoelezea na kuongoza mchakato wa uteuzi wa wagombea wa nafasi za viti maalum vya wanawake zilizoakisi misingi ya uwazi, usawa na demokrasia. Viongozi wa vyama vya siasa wajiepushe Kutumia lugha ya matusi, ubaguzi, udhalilishaji, upotoshaji na kubeza katika kutimiza malengo yao ya kisiasa. Badala yake wajikite kunadi sera zao kwa kujenga hoja na kutumia lugha yenye staha. Na mwisho, fedha zilizotengwa na serikali kwa ajili ya elimu kuhusu katiba ya mwaka 1977 zipelekwe kwenye asasi za kiraia na elimu iwe endelevu katika mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba. Pia taarifa ya tume ya Jaji Warioba na viambatisho vyake na hususan randama ya katiba zitumiwe katika elimu kuhusu katiba. Nikifafanua tu kidogo, tume ya Jaji Warioba ilikuwa na taarifa nyingi sana, ripoti karibuni 10-11 hivi, na waliojiana na watu wengi, lakini hizo taarifa hivi sasa hazipatikani kwa urahisi. Ukienda katika tovuti ya Wizara ya Sheria, alau kuna rasimu ya pili ya katiba ya Jaji Warioba, lakini kama vile randama ya katiba ambayo inaeleza mantiki ya kila kifungu kilichowekwa kwenye rasimu ya katiba haipatikani kwa urahisi, na kuna ripoti nyingi za tume ambazo zinapaswa kuwa zinapatikana kwa urahisi kusaidia sana katika swala zima la elimu kuhusu katiba.
Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali matatu, si kama nitapata nafasi ya kuuliza. Umesema serikali imechelewa kuanzisha mchakato wa katiba mpya ambayo kimsingi ndiyo ilikuwa hitaji lenu nyinyi wote. Sasa je, hii danadana ya serikali na Chama cha Mapinduzi kuchelewesha huu mchakato wa katiba mpya, je, nyinyi kama TCD mnaona kuna nia ya dhati? Lakini kama tu kwenye katiba mpya kumekuwa na danadana hii, haya mapendekezo ya TCD unadhani yatafanyiwa kazi? Kwa sababu mapendekezo haya ni ukiyasoma vizuri ni kama vile ni kwa sababu sasa, kwa sababu tumechelewa katiba mpya twende na haya. Mategemeo yenu kwa serikali. Swali la pili, umesema serikali ipokee misaada kutoka kwenye taasisi mbalimbali kuimarisha tume. Je, kuna mahali serikali imeshasema haichukui hatua za kuimarisha tume, utendaji wa tume kwa sababu ya wedha rasilimali fedha au rasilimali watu? La tatu, haya maazimio yote kumi na ngapi? Karibu 21.
21.
Ni kama vile ukiyapima kwa ukubwa wake ni kama yangemezwa na hitaji la katiba mpya. Sasa swali langu mimi, kwa nini kwa mfano jeshi la polisi umesema liundwe, ukitazama haya ni kama vile unadokoa kitu kimoja kimoja ambacho haya yote kama serikali ingekubali kuanzisha mchakato wa katiba mpya, haya yote yangemezwa ndani ya mchakato wa katiba mpya, lakini utaibuka utasema kwamba muda umeisha. Je, Profesa Lipumba na TCD unayoiongoza unataka kuambia wananchi kwamba katiba mpya ni kwa ajili ya uchaguzi? Swali la mwisho umezungumza, sawa, la mwisho umesema vyama vya siasa vitengeneze mchakato wa uwazi wa kuteua viti maalum. Hapa nimepata shock kidogo. Nachukulia tu sample ya kwako wewe mwenyekiti. Ina maana kwa miaka 20 ulioiongoza CUF mpaka sasa huna mchakato ulio wa wazi wa kutafuta wagombea wa viti maalum kwa wanawake wa viti maalum. Mbona unatuogopesha Mheshimiwa Profesa? Asante.
Asante. Ngoja nijibu haya alafu tutaendelea. Haya ni maazimio ya TCD ambayo inaunganisha vyama vitano, na mimi nazungumza hapa kama mwenyekiti wa TCD. Kwa hiyo unajaribu kupata mambo ambayo mmefikia muafaka wa pamoja. Na ndio maana unaniona hapa sikuja na shati la CUF. Nimevaa, inabidi nivae suti leo. Kwa kawaida huwa navaa mashati ya CUF naenda kwenye press. Lakini leo nimekuja na Vazi rasmi na tai ni ya National Defence College. Nimekuwa nafundisha huko toka mwaka 2012. Wananialika kutoa lecture za mambo ya uchumi. Kwa hiyo walinizawadia hii tai. Ndio nikaona kwa kuwa hii ni tai ya National Defence College itatuunganisha sisi sote. Kwa hiyo haya maazimio ni maazimio ya vyama vyote hivi vitano. Kuhusu elimu ya katiba, na kwamba imetolewa taarifa ya kwamba elimu hiyo iweze kuchukuliwa kwa muda wa miaka mitatu. Kila chama kimeweza kutoa msimamo wake katika swala hilo na kueleza kwamba kwa kweli sisi tulieleza na wengine wameeleza, hatuhitaji elimu ya katiba ya mwaka 1977 ya miaka mitatu, kwa sababu kwa watu ambao tunaujua historia, katiba ya 1977 ilitokana na kuunganisha vyama vya Afro Shirazi Party na TANU. Paliundwa kamati ya kuunganisha, ilikuwa chini ya mwenyekiti wa Shehe Thabit Kombo, alikuwa katibu mkuu wa Afro Shirazi Party, na katibu wa ile tume ilikuwa ya watu 20. Alikuwa Vice Chancellor wetu mimi wakati nilikuwa chuoni, Pius Msekwa. Wale walipokamilisha kazi ya kuunganisha ASP na TANU kuanzishwa Chama cha Mapinduzi, wakaeleza mmefanya kazi nzuri, kwa hiyo hii kamati ifanye kazi ya kuandaa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 ilikuwa ni katiba ambayo imeandaliwa wakati wa chama kimeshika hatamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ukiritimba wa chama kimoja. Ukitazama tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kwamba jamani, kabla ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi, basi tuweze kuandaa katiba mpya, na vile vile sheria 40 ambazo waliziona kwamba ni za ukandamizaji ziweze kubadilishwa. Lakini serikali wakati ule ikaeleza kwamba hapana, tutabadilisha tu vifungu vya katiba ya 1977 ili turuhusu kuwepo na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kimantiki huwezi ukachukulia kwamba mjifunze ile katiba ya 1977 kwa muda wa miaka mitatu, ambapo ile ilikuwa ni katiba inayotokana na chama kimoja kushika hatamu. Lakini vile vile tume ya Jaji Warioba, kwa wale ambao tumeipitia ile ripoti zake, ilikuwa na ripoti nyingi sana. Na kwa nini wamekuja na mapendekezo waliokuja nayo? Bahati mbaya sasa ile tume ilipowasilisha taarifa yake ilivunjwa kidogo pale, na baada ya kuwa imevunjwa, hata zile taarifa, hata ile tovuti ya katiba ikawa imefutwa. Hizi ripoti kuzipata kama ukuzidownload wakati wa siku za nyuma, hivi sasa kuzipata ripoti hizo ni vigumu kweli, hata kwenye tovuti. Kwa hiyo swala la mafunzo kuhusu katiba, ukisoma zile ripoti, na Jaji Warioba alikuwa anaeleza aliojifunza baada ya kuzungumza na wananchi. Kumbe wananchi wanajua sana mambo wanayoyataka yawemo ndani ya katiba. Hawayaelezi kama wanasheria, lakini wanaeleza kwamba wanahitaji pawepo na serikali inayowasikiliza wananchi, pasiwe na rushwa, haki itendeke. Kwa ukizisoma zile ripoti unakuja unaelewa kabisa kwamba kumbe wananchi katika masuala ya namna ya kuiendesha nchi wana uelewa mkubwa ambayo ni mambo haya ya katiba. Ndio maana tunasema kwamba ile tume ya Jaji Warioba na ripoti zake zile zinaweza kusaidia sana katika elimu kuhusu katiba. Sasa tuko hapa ni 2023 Septemba hii.
Jaji Warioba alikuja na rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ile rasimu ilikuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilikuwa ishughulikie mambo machache tu ya muungano. Mambo haya mengine kwa upande wa Tanganyika ilibidi pawepo na katiba ya upande wa Tanganyika, na ilibidi pia katiba ya Zanzibar irekebishwe iweze kuendana na rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mambo hayakutekelezwa na tume ya Jaji Warioba. Na tatizo lililotokea wakati ule mpaka wengine tukatoka katika bunge, ilikuwa palikuwa na msukuano. Je, hii katiba ya Jaji Warioba tuweze kuipokea vizuri? Utakuta kwamba katika wakati ule pakawa hakuna maelewano mazuri. Sasa pana katiba inayopendekezwa. Sasa katiba inayopendekezwa ni katiba ambayo imetokana na bunge la katiba ambalo sasa lilienda na utaratibu kuwa tuwe na mfumo wa serikali mbili. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yaliokuwa yamejadiliwa na Jaji Warioba ambayo ilibidi yaweze kuondolewa. Halafu kuna mambo mengi hasa kuhusu serikali za mitaa yalikuwa ambayo bado hayajatolewa mapendekezo kutoka na maoni ya wananchi, yaliingizwa katika katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo viongozi wengi walifarijika wakati Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 3 Januari alipokuwa anatufahamisha kwamba mikutano inaruhusiwa, alipendekeza kwamba paundwe kamati itakayopitia katiba inayopendekezwa, rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na katiba ya sasa, ili kuweza kupata utaratibu mzuri wa kupata katiba ambayo itawaunganisha Watanzania wote. Na kwenye taarifa ya kikosi kazi kuna sura nzima ya namna ya kuweza kushughulikia swala zima la katiba. Sasa sisi katika mkutano huu tulilotambua kwamba hii 2023 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na kuna uchaguzi mkuu 2025. Kwa muda huu uliobakia haitakuwa rahisi kuweza kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Lakini hata hiyo katiba mpya ni lazima ipigiwe kura ya maoni. Kwa hiyo pia unahitaji uweze kuwa na tume ambayo inakubalika na wananchi wote. Kwa kuzingatia hilo, ndio maana tumesema tumetoa pendekezo la kuweza kufanya marekebisho madogo ya katiba iliyopo hivi sasa. Na mapendekezo haya yalitolewa pia 2014 ili tuweze kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu katika hali ya kuwa na maelewano na mshikamano wa kitaifa. Tufanye uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, na sio kama ule uchaguzi wa 2019 na 2020. Kwa hiyo siasa za mafanikio ni sanaa ya linalowezekana. Politics is the art of the possible. Kwa muda huu tuliokuwa nao hivi sasa, ukisema kwamba tukamilishe mchakato wa kupata katiba ndiyo tuingie katika kutengeneza tume huru ya uchaguzi, na unataka uchaguzi ufanyike 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi mkuu ufanyike 2025. Ndio maana tumesema kwamba inawezekana isiwezekane. Tumetumia lugha hiyo, inawezekana isiwezekane kupata katiba mpya kabla ya chaguzi hizo kufanyika. Sasa unafanyaje? Ndio maana tumetoa mapendekezo ya masuala haya ya kufanyia marekebisho madogo ili tuweze kusonga mbele. Tumezungumzia Kwamba serikali ipokee misaada. Hili tumelizungumzia tu kwa ujumla, kwa sababu ukiwa na tume huru, baadhi ya mapendekezo tumezungumzia kwamba tume iweze kuwa na skeleton, iwe na watendaji wake yenyewe. Sasa ukiendelea katika utaratibu huo ya tume alau kuwa na watendaji wake wenyewe na tume kuweza kusimamia chaguzi za serikali za mitaa, tume kuweza kuwa na utaratibu wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kila wakati, utakuta kwamba utahitaji alau tume iweze kuwa na watendaji alau kwenye kila wilaya iliyoko nchini Tanzania. Sasa ikiwa ni hivyo, gharama zake za kuyarekebisha mambo haya na ya kuweka utaratibu mzuri wa watendaji wa tume inaweza ikachukua gharama kubwa. Kwa hiyo na hali ya kibajeti ni tata. Utakuta kwamba fedha tunayokusanya ya mapato ya ndani inakidhi tu mahitaji ya bajeti ya kawaida. Sasa katika msingi huo ndio maana tumetoa pendekezo hilo. Wadau, tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, lakini tunatazama muda tulionao hivi sasa na tunajaribu hapa, na ndio maana tumesema kwamba tuweze kuchechemua mapendekezo yetu, kwamba bado tunaamini pana uwezekano wa marekebisho haya kuweza kufanyika na kuweza kukamilishwa. Sasa na hapa tunaye naibu katibu mkuu wa CCM, tulikuwa naye katibu mkuu wa CCM, makamu mwenyekiti wa CCM alikuwepo katika mkutano huo. Tunajaribu kupata makubaliano ya ujumla ambayo hayata wapa matatizo wajumbe wote wale tulionao katika TCD. Na ukitaka uweze kufanikiwa, uweze ukaja hapa TCD sasa ukaanza tena kutupa madongo. Makini mnauliza maswali ya uchokozi, nitupe madongo hapa, alafu hiyo shughuli yote iweze kuwa ndio imeishia hapa hapa tena. Kwamba unahitaji uweze kushirikiana na serikali ili kuweza kuvuka hapa. Kwa hiyo ni muhimu kwamba yale ambayo tumekubaliana kwa pamoja tuweze kuyaleta mbele yenu. Kuhusu viti maalum, tulikuwa na ushiriki wa kina mama katika mkutano huu, na kulikuwa na panel kwa Kiswahili unahitaji jopo la kujadili swala la ushiriki wa kina mama katika siasa. Na katika pendekezo ambalo lilitoka katika jopo hilo na lilisisitizwa ni kwamba huu taratibu katika vyama vyote ziwepo kwa taratibu za wazi za namna gani tunapata wagombea wa viti maalum, na taratibu hizo ziweze kuwa za wazi na za demokrasia. Kwa hiyo hilo tumelikubali tuweze kulileta kama azimio na vyama vyote viweze kulipokea na kuhakikisha wanalitekeleza swala hilo. Pia palikuwa na azimio kwamba ushiriki wa kina mama katika vyombo vya maamuzi ni mdogo. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa ivilazimishe vyama kwamba pawe na ushiriki wa kutosha wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika vyombo vya maamuzi. Na ndio maana limekuja kama azimio katika maazimio yetu. Mantiki ya kuweka kwamba utoe fedha kuchukua fomu ya kugombea ni kwamba kuchuja kuwa watu ambao labda wanaweza zikishakuwa za hazina chochote kile cha kulipia, kwamba labda panaweza kuwa na utitiri wa watu wa kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo mantiki yake hiyo kwamba unapoweka kwamba chukua fomu kwa kiwango hiki uweze Kuonesha kwamba na wewe unahitaji kuingia katika mchakato. Lakini sasa hili ikaonekana kwamba kuna watu ambao wana mawazo mazuri tu na wanaweza wakatoa mchango mzito ndani ya bunge, ndani ya halmashauri, ndani ya uongozi wa kijiji, lakini hawana senti hizo. Sasa kuwazuia wasiingie kwa sababu hawana senti inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kimsingi ndio hilo pendekezo lililotolewa pale. Kwa hiyo ikawa tumelibeba kama pendekezo kwa sababu liliungwa mkono na watu wengi ndani ya mkutano. Na kuhusu ushiriki wa wanawake, kila chama kina taratibu zake. Kwa mfano sisi tunazungumzia kwamba katika CUF kuwa katika vyombo vya maamuzi alau tusiwe chini ya theluthi moja ya washiriki wanakuwa ni wanawake. Na pia tuweze wape fursa watu wenye ulemavu kuingia katika vyombo vya maamuzi. Hata wale wajumbe wanaoteuliwa, kwa mfano na mwenyekiti, unaelekezwa kwamba kama unateua watu wawili au watatu, lazima pawepo na mtu mwenye ulemavu, paweze kuwepo na mwanamke katika taratibu zako za uteuzi. Sasa hii iko inatofautiana chama na chama. Hili lilikuwa ni azimio la pamoja la kwamba sasa tuhitajike kisheria tuweze kuwa na ushiriki mpana wa wanawake. Kwa hiyo unapokuja katika maazimio haya, unapokuwa na watu wengi, na ndio demokrasia ilivyo, mnajadili, mkishafikia makubaliano haujadili tena wewe kwenye ule mjadala ulikuwa na msimamo gani. Ule msimamo wa pamoja unakuwa ndio msimamo ambao sisi sote tunakuwa tunautetea.